Kumwabudu na tumemwimbia, tumemsifu, na ni wakati wa neno, na kichwa cha neno letu la leo kinasema unataka kumuona nani? Sema unataka kumuona nani? Sema tena, unataka kumuona nani? Muulize jirani yako, unataka kumuona nani? Mshike mkono, mwambie unataka kumuona nani? Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ile ya 12 mstari wa 20 mpaka 26. Yohana sura ya 12 mstari wa 20 mpaka mstari wa 26. Mahali hapa maandiko yanasema, palikuwa na Wayahudi kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Sema, sisi tunataka kumwona Yesu. Sema tena, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Wayunani hawa kadha wa kadha, Biblia inasema walikwea kwenda Yerusalemu siku ya sikukuu. Kulikuwa na sikukuu ambayo ilikuwa ni sikukuu kubwa sana ya Wayahudi, na Wayunani hawa wakasikia kwamba Yesu yeye naye yupo katika sikukuu hiyo, kwa sababu walikuwa wamesikia habari zake. Habari zake zilikuwa zimeenea kila mahali, zimetangaa kila mahali, na walipokuwa wamesikia habari zake, jinsi anavyotenda, umaarufu wake ukawa umekuwa mkubwa sana kila mahali, watu wakawa wakimfuatilia, wakitoka katika vijiji na miji na sehemu mbalimbali na kumfuata alipokuwa. Mahali pengine Biblia inasema makutano maelfu maelfu walikusanyika na kukanyagana mbele za Yesu, watu wengi sana. Na hivyo umaarufu wa Yesu na matendo makuu ambayo Mungu alikuwa akiyafanya kupitia mwanaye yalisababisha aweze kujulikana kila mahali, na watu wengi wakatamani kumuona, lakini tu sio kumuona, wengine walitamani kuwa kama yeye. Na miongoni mwa watu hawa walikuwepo Wayunani ambao walikwea kutoka chini kwenda Yerusalemu kuabudu Yerusalemu, na hasa hekaluni. Hekalu liko juu kabisa, mahali fulani panapoitwa Temple Mount, mlima ambao palijengwa hekalu.
Ilikuwa ni mlimani. Kwa hiyo mtu ili aweze kwenda kuabudu Yerusalemu, wale waliokuwa chini sehemu zingine ilibidi wakwee. Haikuwa rahisi, na ni mlima mkali. Kama umewahi kuona hata video zinazoonyesha watu wanapotoka chini kuelekea Yerusalemu, au umewahi wewe mwenyewe kwenda, basi unaweza kuona kuna mlima mkali sana, slope ni kali sana kwenda Yerusalemu, na mji uko juu sana. Kwa hiyo mtu anapokwenda kuabudu ilikuwa ni lazima ajitolee kuhakikisha anapambana na ule mlima, anapambana na hali ya mlima mpaka atakapohakikisha amefika kwenda kuabudu. Na ndio maana maandiko anasema hawa Wayunani walikwea. Kukwea ni kupanda, hawakuteremka, walikwea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutokana na shauku aliyokuwa nayo, kutokana na desire iliyokuwa ndani ya mioyo yao ya kumuona Yesu, ni mtu wa namna gani ambaye kwa muda mfupi akiwa kijana amekuwa maarufu kiasi hicho. Kumbuka Yesu mpaka anaondoka hapa duniani inakadiriwa alikuwa na miaka 36 tu. Kwa alikuwa bado ni kijana, alikuwa katika hali ya ujana tangu alipozaliwa mpaka alipobatizwa. Alibatizwa akiwa na miaka 30. Baada ya hapo akafanya kazi miaka 6. Wanajaribu kukadiria na mimi wana theolojia. Akafanya kazi miaka 6 na ndipo alipoondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa na umri mdogo, alikuwa ni bado yuko katika hali ya ujana, lakini umaarufu wake ulikuwa umekuwa ni mkubwa mno kiasi cha kila mtu kutamani kumwona, kila mtu kutamani kufanana naye. Na hawa Wayahudi nao Wayunani wakasema, twende na sisi tukaonane naye. Na inavyoonekana haikuwa rahisi kumwona kipindi hiki sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa rahisi sana. Kwa nini haikuwa rahisi? Watu walikuwa ni wengi sana waliokuwa wakimtafuta, walikuwa ni wengi sana, na ndio maana tunaona Wayunani walipofika Yerusalemu, Biblia inasema walifanyaje? Walikwenda kumwona kwanza Filipo. Hawakunyoka tu kwenda kuonana na Yesu, walikwenda kumwona kwanza Filipo. Na walipokwenda kumwona Filipo, Filipo akatoka akaenda kumwambia Andrea, na Andrea pamoja na Filipo sasa wakatengeneza hoja, wakasema wacha twende tukajaribu kuwaombea ikiwa mwalimu atakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walipomwambia Filipo akasema siwezi mimi kwenda peke yangu. Akasema wacha nimwambie pia nani? Nimwambie pia Andrea. Alafu pamoja wakapeana mawazo, wakijaribu kuweka uzito kwa Wayunani hawa jinsi walivyotoka mbali, na Yesu angalie namna fulani ya kuwasaidia angalau aweze kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wamekwenda wakamwambia Yesu, Mwalimu, kuna Wayunani hapa, kuna kundi la Wayunani wamekuja hapa na wametembea kutoka mbali sana, wamekwea mlima, wamefika, wamechoka, majasho yanaotoka, lakini tumeshangaa, tulidhani wanataka kuja kuombewa au wanahitaji kitu kingine. Tumeshangaa sana kwamba wao eti wanataka wakuone, wana maongezi na wewe, wanataka wakuone, uongee nao kwa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tofauti kabisa na matumaini au matarajio ya majibu ya kawaida ya kibinadamu, angalia Yesu alivyowajibu. Yohana sura 12, turudi hapo mstari wa 20 na kuendelea. Palikuwa na Wayahudi kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda hekaluni kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba Wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida, lakini alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, wakamuomba. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa utaratibu. Kuna watu ambao wanakuwa kanisani au wanakuwa kwenye jamii fulani na hawataki kufuata utaratibu. Hawa watu walikuwa wanajua juu ya utaratibu, wanataka kumwona Yesu, wangeweza kunyoka tu na wakaenda, lakini walifuata utaratibu kwanza, wakaenda kumwona Filipo mtu wa Bethsaida. Na mstari wa 22, mstari wa 21 Biblia inasema basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. That's our desire. That's our need. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Sema, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Sema, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa tunaona walikuwa ni watu wenye kufuata nini? Utaratibu. Sema utaratibu. Sema tena utaratibu. Kuna watu ambao huwa hawawezi kufuata utaratibu, na wakati mwingine hujenga mazoea yaliyopitiliza na watumishi wa Mungu, hujenga mazoea yaliyopitiliza na viongozi wao. Ukishajenga mazoea yaliyopitiliza na viongozi wako, matokeo yake huwezi kumheshimu, na kwa sababu hiyo huwezi kupokea baraka zilizokusudiwa. Filipo alipoambiwa angeweza kwenda yeye mwenyewe, lakini hakufanya mazoea hayo. Akaona amwambie na mwingine, akamwambia Andrea, akasema kuna watu hapa nimeongea nao na wanataka kumwona Yesu, wamefurahia sana, wamesikia habari za Yesu, wana shauku isiyokuwa ya kawaida. Angeweza kupasua njia akaenda peke yake, lakini hakufanya hivyo kwa sababu hakuwa na mazoea na mwalimu wake, hakuwa na mazoea na Bwana wake. Akaona amwambie mwingine, na wao kwa pamoja, kwa umoja sasa wakaenda kumwona nani? Kumwona Yesu. Wakamwambia kuna watu hapa ambao wanataka kukuona, lakini Yesu angalia anavyojibu mstari wa 23. Naye Yesu akajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka ikafa katika nchi, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia majibu haya. Yaani ukisoma tu kwa haraka haraka unashindwa kuelewa Yesu anafikirije sasa. Hawa watu wanaomba kumuona Yesu. Hawa watu wanaomba kukuona. Lakini yeye anajibu tofauti kabisa. Kwa haraka tungetegemea majibu labda kama ya aina tatu: ndio, waambieni waje niwaone, au hapana, sihitaji kuonana na mtu yeyote, au waambieni wasubiri, nitawaona kesho au baadaye. Hajibu majibu hayo. Hayo ndio majibu ya kawaida ya kibinadamu tunayotegemea, lakini yeye hajibu hivyo. Yeye wakati wote alipoulizwa kitu alijibu hasa ile nia ya ndani ya watu. Unapotaka kwenda kumwona Yesu, wewe nia yako ni nini? Huyu mtu wamekwea kutoka Uyunani huko, wametembea siku kadhaa, hatimaye wamefika Yerusalemu. Wao wanataka tu kumwona Yesu. Nia yao ni nini? Kwa nini Yesu? Kwa nini wasiende kumwona Herode? Kwa nini wasiende kumtafuta wamwone Petro? Wao wanataka kumwona Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia saa imekwisha kufika, mwana wa Adamu afanye nini? Atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anawaeleza hawa wanafunzi kwamba utukufu wa Mungu sasa uko wazi kwa mwana wa Adamu, na utukufu huo kila mtu anauona na kila mtu anautamani na kila mtu anataka kuwa nao, kila mtu anataka kunisogelea katika utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kamera usiweke mbali sana. Mstari wa 23 anasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Sema saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Sema saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Lakini anaendelea kusema, amini amini nakuambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chembe ya ngano isipoanguka ikafa, hukaa hali hiyo hiyo, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanataka kumwona Yesu. Chembe ya ngano inatoka wapi tena hapa? Utukufu unatoka wapi tena hapa? Kumtumikia Mungu tena kunatoka wapi? Sisi tunataka kukuona tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliona ile nia yao, ile shauku yao, lile kusudi hasa ambalo liliwafanya watamani kumwona yeye na si Herode au Pilato au Kaisari au mtu mwingine wa nyakati zile maarufu. Wanatamani kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwana wa Adamu alikuwa ametukuzwa. Utukufu wa Mungu ulikuwa umemfunika mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima isiyokuwa ya kawaida, utukufu ni heshima isiyokuwa ya kawaida ya kibinadamu, ndio kinaitwa utukufu. Utukufu wa Mungu, heshima isiyokuwa ya kawaida, nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida ilikuwa imemzunguka mwana wa Adamu. Saa imekwisha kufika, atukuzwe mwana wa Adamu. Waacheni hao watu waje kuangalia utukufu wa Mungu ulio juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijua watu hao walikuwa wanatamani sana kumwona kwa sababu ya heshima iliyokuwa juu yake, kwa sababu ya utukufu uliokuwa ukimfuata, kwa sababu ya mambo makubwa yaliyokuwa yakimfuata. Walijua wakisha kutana na Yesu, yamkini wao pia watakapoondoka hapo watakuwa na heshima isiyokuwa ya kawaida. Yaani mmetoka Uyunani, mmeenda kuonana na mtu maarufu namna hiyo, na mmepata nafasi ya kuonana naye. Wakirudi namna hii, wao nao walikuwa wanakwenda na umaarufu usiokuwa wa kawaida, wangeonekana ni watu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walikuwa na maswali yao mengi ya kumuuliza, kwa nini utukufu huu unakufuata? Kwa nini heshima hii? Kwa nini tunasikia nguvu za ajabu ziko pamoja na wewe? Tunasikia wafu wakifufuka, tunasikia viwete wakitembea, vipofu wakiona. Siri yake ni nini? Walikuwa na vitu vingi ambavyo walikuwa wanavihitaji kuvijua. Na Yesu alipowajibu, alijibu jibu lile lilikava mahitaji yao yote. Tufanyeje ili na sisi tuwe katika utukufu huu? Ama tunatamani kuwa kama wewe, tufanyeje? Halafu sisi ni Wayunani wala sio Wayahudi, tumetoka nje ya Uyahudi. Sisi ni Wayunani, ni watu wa mataifa, tunaweza kupata nafasi kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo, bali ikifa hufanya nini? Hutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mtu akinitumikia na anifuate, na pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapofanya nini? Atakapo.
Walikuwa wanatamani kuwa karibu na Yesu, kwenda wakati wangeonana naye wangemwambia, Bwana, yani tumesikia habari zako na tumekuja hivi, usione kwamba sisi tumekuja kukuona, kwamba tutarudi. Yani hivi tulivyokuja, tumekuja mazima, hakuna mtu anayerudi hapa. Tunaanza sasa hivi kukufuata popote tutakapokwenda, kama hata Wayunani unawaruhusu wakufuate, tunaanza kukufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akajibu majibu yao yote ambayo hawakufikiria. Yaani walikuwa wanaficha ficha kwa wanafunzi, wanafunzi wanaficha kufika kwa Yesu. Yesu anatoa majibu ya maswali waliokuwa wameyaficha. Wayunani wanakuja wanamfuata Filipo wa Bethsaida, wanamwambia sisi tunataka kumwona nani? Yesu. Katika hali ya kawaida, watu wengi ambao wanakuwa chini ya viongozi au chini ya mtu fulani, wasaidizi wake, lazima waliwauliza. Biblia haijaandikwa vitu vyote, lazima Filipo aliwauliza, mnataka kumwona Yesu kwa sababu gani? Hilo lazima swali lilikuwepo. Mna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka walisema it's more personal, ni ya kibinafsi sana, hatuwezi kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Waligoma kabisa, hatuwezi kukuambia, sisi tufanyie mpango, tunataka kumwona nani? Wewe sio Yesu, wewe turuhusu tu, kama ni kusubiri, kama ni kufanyaje, lakini sisi lengo kuu ni kumwona nani? Ni kumwona Yesu. Hawezi mtu akaja, nataka kumwona baba yako, alafu ukamfungulia mlango, utakuwa wewe ni mtoto mjinga. Nataka kuona baba yako, una shida gani? Lazima pawe na, lazima uulizwe una shida gani? Umeenda kwenye ofisi, unafika mahali fulani, unasema nataka kumwona bosi, nataka kumwona mkurugenzi, nataka sijui kumwona manager. Lazima utaulizwa hapo kwa secretary, una shida gani? Una shida gani? Filipo na Andrea na wanafunzi wengine walikuwa ni wasaidizi wa Yesu. Kwa bila shaka waliwauliza hawa jamaa hilo swali, mna shida gani? Nataka kumuona Yesu kwa sababu gani? Hawa jamaa nao walikataa, hawakusema, kwa sababu walijua tukisema tunaweza tukapewa majibu yeyusho hapa, alafu akatuzuia. Kwa hiyo bora tukatae. Wakasema hapana, yani ni kitu cha muhimu sana, lakini hatuwezi kuambia, lazima tumuone Yesu. Filipo akaenda kumwambia Andrea, Andrea akasema basi sasa kama hawataki kusema basi acha tukamuulize mwalimu kama atakubali. Wakaenda kwa Yesu, wanamwambia Bwana, wako hapa Wayunani kadha wa kadha wamekuja, wamekwea kutoka Uyunani kuja kwenye sikukuu, lakini wao wanasema wala hata wana haja na sikukuu, wao wanataka kukuona wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia, saa imekwisha kufika, atukuzwe mwana wa nani? Wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo, bali ikifa hutoa mazao mengi, au huzaa mazao mengi. Amini amini nawaambia, mtu akinitumikia, Baba yangu wa mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Na popote nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapofanya nini? Atakapokuwepo. Na anawaambia mtu aipendee nafsi yake ataiangamiza, na yule anayechukia ataisalimisha hata uzima wa milele. Majibu haya yako awkward kabisa, yako slightly opposite. Yaani ili limeangalia huku, ili limeangalia huku. Yaani kila alichoulizwa anachojibu kwa haraka. Unaona mbona sasa hatupi majibu ambayo tuliyatarajia. Sisi tulijua angesema waingie au wasije au wasubiri. Sasa tena anatuambia mambo ya chembe ya ngano tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ilikuwa ni majibu ya maswali ya Yesu sehemu nyingi, sio hapa tu. Ukisoma katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 35 mpaka 39, Yesu alipokuwa anajibu swali la mtu yeyote, alikuwa anajibu akihakikisha anakamilisha ile desire ya mtu, Angewaambia ninakaa mlimani, wala hakuwaambia. Wanamuuliza, Rabi, unakaa wapi? Angalia anavyojibu. Akaambia, njooni nanyi mtaona. Hana haja ya kusema anakaa wapi. Akaenda wakapaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawaambia anakaa wapi, akamwambia njooni mpaone. Luka sura 21 mstari wa 37. Maana hata angeambia anakaa mlimani wasingemuelewa. Kwa hiyo akamwambia njooni, njooni, njooni mpaone. Luka sura 21. Luka sura 21 mstari wa 37. Luka 21 mstari wa 37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa nini? Wa Mizeituni. Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Angalia sasa alipokuwa anakaa. Mathayo sura 8 mstari wa 18 mpaka 22. Mathayo 8:18 mpaka 22. Mathayo 8:18 mpaka 22. Naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendapo. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kuweka, pa kulaza kichwa chake. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Majibu yake yalikuwa ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wanakuja wanasema, wanamuuliza, Bwana unakaa wapi? Anawaambia twendeni mtapatazama. Wala hawaambii anakaa wapi, twendeni. Wakaanza kumfuata, mara anatoka mjini huyo, mara shamba kwa shamba, mara wanapita kipori, unaenda wapi? Huyo anaendelea, mara amefika mlimani, anawaambia wanakaa hapa. Hata ana pango ambalo lilikuwa maalum. Leo anakaa kwenye jiwe hili, kesho analala kwenye mti ule, kesho anakaa pale. Kwa hata alikuwa hakuna anapokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia ndege wa angani wana kiota, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana kiota, lakini mwana wa Adamu hana hata mahali pa kuweka nini kichwa chake. Wengine anasema, Bwana niache kwanza mimi, yani ninakupenda sana, lakini ninaomba unipe muda nifikirie. Kuna watu huwa wako wa namna hiyo, wanapenda kufikiria sana. Ili waweze kufanya mambo ya Mungu lazima wafikirie. Niachie nikaombe, niachie nifikirie. Kuna mtu akiambiwa toa sadaka anasema kwanza mpaka nifikirie. Kuna muumini wetu mmoja Mbeya, yeye huwa hatoi mpaka asikie sauti imemwambia akatoe. Nikamwambia huyo unaendelea tu kukaenda naye atakomaa mwishoni, endelea kumfundisha. Mtu wa kufikiria mpaka afikirie. Mambo ya imani hayako hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niache niende nikaweze kumzika kwanza baba yangu. Yesu akaona huyu wala hana mpango wa kunifuata, muongo tu, hana mpango wote. Akamwambia waache wafu wazike wafu. Bila shaka hakumfuata Yesu. Sasa huyu mwalimu gani tena? Yaani nisiwazike wazazi wangu? Hapana. Waache wafu wazike wafu wao. Aliona hana nia yoyote ya kumfuata, wala anaweka tu kisingizio hicho cha kifo, wala nia yake hasa ilikuwa sio kumfuata. Anasumbua tu watu hapo. Akamwambia waache wafu wazike wafu wao, akashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawaambia hawa watu waliokuja kunitafuta, Sana kama hamjui, wanatamani utukufu, wanatamani heshima, wanatamani kuweza kuwa karibu na mimi. Sasa waambieni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chembe ya ngano isipoanguka hukaa hali hiyo hiyo, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mtu akitaka kunitumikia na anifuate, na pale nilipo nipo na mtumishi wangu atakapo kuwepo. Sina mpango na watu tu wanaokuja kwa matamanio ya kimwili, waje wakae hapa, watoke hapa waanze kujisifu, tulimwona Bwana, tulifanyaje? Kama wana nia ya kweli ya kunitumikia, wala wataniona tu. Waambieni wakae watulie, kwa sababu popote nitakapokwenda na wao watafanya nini? Watakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia swali aliloulizwa, ombi alilopelekewa na majibu aliyotoa, unaona ni kana kwamba hakuwajibu. Ndio aliwajibu hivi, wanataka kuniona mimi, hilo tu. Waambieni wakae, tuendelee kumtumikia Mungu. Twende Magdala, twende Makedonia, twende Galilaya, twende wapi, wataniona mpaka watachoka kuniona tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akinitumikia na nifuate. Huwezi kuwa unanitumikia na uko Uyahudi, uko Uyunani huko. Waambieni wakae watulie sasa, wamefika, wataniona mpaka wachoke. Waambieni wakae wanyamaze, wataniona sana tu, tutakula pamoja nao, tutakuwepo pamoja nao muda wote, kwa sababu kama wameamua kuwa watumishi wangu, basi pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapofanya nini, atakapokuwepo. Kama anataka kwenda kuwatumikia Wayunani, wachana na watu hao, warudi Uyunanini kwao. Lakini kama wanataka kuniona kwa nia ya dhati ya kukaa pamoja na mimi, waambieni watulie, nitaonana nao tu. Lakini wanatakiwa wajitoe, wanatakiwa kujitoa. Sema wanatakiwa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanataka kumwona Yesu lakini hawako tayari kujitoa. Wakiambiwa leo tunafunga na kuomba, wanaanza kukumbuka magonjwa ambayo waliugua mwaka juzi. Mwaka juzi nilikuwa na kisukari. Mwaka juzi nilikuwa na madonda ya tumbo. Ila anataka kumwona nani? Unataka kumwona Yesu na huko tayari kujitoa. Utakuwa unajidanganya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unajidanganya sana. Unataka kumwona Yesu. Yesu lazima wewe sasa ujitoe. Kuna gharama ya kumwona Yesu katika maisha yako. There is a price you want to see Jesus. There is a price in your life in order to make sure that you are staying with him. Ili ukae naye kuna gharama. Sema kuna gharama. Ndio naambia chembe ya ngano isipoanguka ikafa ukaa hadi. Mtu aipendaye nafsi yake ataipoteza, na yule anayechukia nafsi yake ataisalimisha hata uzima wa nini? Wa milele. Sio tu kutaka kumuona Yesu, yaani muone Yesu afu muondoke. Yesu sio maonyesho. Yesu sio wa maonyesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mwingine au nabii au mtume anataka tu ishara kubwa zionekane kwa ajili ya maonyesho, wamuone yeye ni mtu maarufu, wamuone yeye anaponya sana, lakini hana nia yoyote ya dhati moyoni mwake ya kumtumikia Mungu, wala hana mpango wa kujitoa kwa ajili ya Mungu. Unataka kumwona Yesu, kuna gharama ya kulipa. Unatakiwa kujitoa. Sema unatakiwa kujitoa, au unatakiwa kuichukia nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kuichukia nafsi yako. Unataka kumwona Mungu, unataka kumwona Yesu, lakini kuomba hutaki. Itakuwaje? Tunataka kumwona Yesu, lakini kuomba hatutaki, ila tumuone Yesu, tuone utukufu wa Yesu. Yesu akae na sisi. Haiwezekani chembe ya ngano isipoanguka ikafa hukaa Unapojitoa zaidi ndivyo unavyokuwa na nafasi kubwa zaidi ya kumwona Yesu katika maisha yako. Kadri unavyojitoa kwa ajili yake ndivyo unavyojitengenezea nafasi zaidi ya kumwona Yesu katika nini? Katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanaogopa kwa mfano kumtumikia Mungu. Hata Mungu akisema nao namna gani, kila siku unaota unahubiri, kila siku unaota unaombea wagonjwa, kila siku unaota unavua samaki wengi, kila siku unaota unavuna mashamba ya ngano, mashamba ya mahindi, mashamba ya mpunga. Mungu anasema na wewe ukamtumikie, lakini unajizima data. Hata kama tukikuelekeza hapa kwamba hii ni hivyo, lakini hujali, unasema labda nitalima zaidi mwakani mpunga nipate zaidi. Unaelezwa juu ya kuvuna roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unavua kila siku, unavua samaki. Sasa ukiamka unaanza kukemea kwa jina la Yesu mapepo ya namna zote ya ziwani, mapepo ya baharini. Sio upepo wa baharini. Mungu anakufanya kuwa mvuvi wa roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unagoma kwa sababu kumtumikia Mungu kuna gharama ya kujitoa. Sema kuna gharama ya kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lawama yoyote, jambo lolote likitokea kanisani, anayelaumiwa wa kwanza ni nani? Ni mchungaji. Mtu anaweza akafanya kosa pengine, lakini kosa lawama ya kwanza sasa, mchungaji wao ndio yuko hivyo, mchungaji wao hawafundishi vizuri, mchungaji wao anawaachia tu, mchungaji wao hivi, lakini amefanya kosa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa mchungaji sio kitu nini rahisi, ni kitu ambacho unatakiwa kufanya nini? Kujitoa. Uwe tayari kujitoa kwa kiwango cha kufanya nini? Cha kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofunga na kuomba, watu wao wanakuja wakiwa dhaifu sana, wamejitoa, wamejitoa, wanang'ang'ana hapa kuomba usiku kucha, na wengine wanaongeza na siku zingine, wanakuwa dhaifu, wanajitoa. Watu wa namna hiyo, Yesu anasema pale nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakapo. Wala hutatafuta kwamba nataka kumuona Yesu kwenye maisha yangu. Ukishamtafuta lazima utafanya nini? Utamwona. Sasa kutafuta hapo ndio pana gharama. Sema pana gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Biblia katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 55. Isaya sura ya 55. Isaya sura ya 55 mstari wa 6 mpaka wa 10. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 10. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Litafanikiwa, sema nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyofanya nini? Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aziache njia zake mbaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gharama za kuwa na Mungu. Kuna njia mbaya ambazo ulikuwa unazifanya na zilikuwa zinakupa faida. Unafanya uasherati, unafanya uzinzi, unapata fedha. Unafanya ukahaba, unapata fedha. Unataka kumwona Bwana, unatakiwa uziache njia zako hizo nini mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unatoa rushwa, unasema uongo, unawaibia watu kwa utapeli, unapata faida. Unataka kumwona Yesu, lazima uziache hizo njia mbaya. Ni gharama. Yesu anasema ni aheri uingie mbinguni ukiwa huna mikono wala miguu. Ni aheri kuingia mbinguni ukiwa huna mkono wako mmoja kuliko kuingia mbinguni ukiwa na mikono yako yote miwili, kuliko kuingia jehanamu ya moto ukiwa na mikono yako yote miwili. Kuna mambo ambayo ulikuwa unayafanya, umezoea kuyafanya na yanakupa faida, lakini unaposema nataka kumwona Yesu katika maisha yangu, unatakiwa uhakikishe unakufa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inakufa maishani mwako, unaikataa. Hayo mawazo mabaya, hizo njia mbaya, huo utaratibu mbaya ambao umezoea kuendea. Ulikuwa unauza pombe, ulikuwa unafanya ukahaba, unapata fedha. Hizo njia unapaswa kufanya nini? Kuziacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia ni rahisi sana kuniona. Wawe tayari kujitoa, wawe tayari kuachana na familia zao sasa, wajitoe, kwa sababu popote nitakapokuwepo ndipo na watumishi wangu watakapofanya nini? Watakapokuwepo. Hawataomba tena, hawatakuomba tena wewe Filipo na Andrea kuja kuniona mimi, kwa sababu popote ninapoenda nitakuwa nao. Nendeni mkamwambie hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa ni watu ambao wanatufundisha kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Tumekusanyika hapa watu wote, wewe umekuja kumuona nani hapa? Hebu muulize jirani yako, wewe unataka kumuona nani? Mshike mkono, mshike mkono, mpe mkono, mwambie unataka kumuona nani? Mwambie wewe unataka kumuona nani? Wengine wanataka kuona mchumba. Wengine wanataka kuona mtu atakayemsaidia. Wengine wanataka kuona rafiki, anatafuta tu rafiki. Yaani mimi nataka rafiki mlokole. Mwingine anataka kuona mfanyakazi. Umekuja hapa kanisani wewe kila siku unakuja unataka kuona nini? Unamtafuta nani hapa? Unataka kuona nani? Mwingine anataka heshima tu. Mwingine anataka ajulikane. Mwingine anataka aonekane na watu. Unataka kumuona nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoimba huko, unaimba kwenye sifu, unaimba kwenye kwaya, wewe nia yako ni nini ndani ya moyo wako? Katika kuimba kwako unataka kumuona nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa walitoka mbali, wakakwea kutoka mbali, hawakuwa na nia yoyote. Wengine wanakuja hapa akitaka kuona muujiza, akitaka kuona watoto, amehangaika, amekwenda huku na kule, anataka tu muujiza.
Sema mchango wa ujenzi, anaona ni kama anapoteza, lakini Yesu anatuambia ili muone Yesu katika maisha yako. Ukisikia vitu vya namna vya kimungu vinafanyika kwamba tunajenga kanisa, hakikisha unapanda mbegu hapo. Hiyo mbegu inapokufa lazima siku moja itazaa mazao mengi. Biblia inasema asubuhi panda mbegu yako, wala mchana usiache kupanda, wala jioni usizuie mkono wako kupanda mbegu, kwa sababu hujui ni ipi itakayoota, kama ni hii au ni ile. Lakini jambo lililo dhahiri, mbegu yoyote inayopandwa lazima iote, na ikishaota Biblia inasema itatoa mazao mengi. Sema itatoa mazao mengi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia hao watu wanaotaka kuniona wanatakiwa wawe tayari kutoa nafsi zao, wanatakiwa wawe tayari kuhatarisha nafsi zao, na wakihatarisha nafsi zao, popote nilipo ndipo nao watakapokuwepo. Acha nikwambie mpendwa, ukiamua kumtumikia Mungu, hii ndio baraka tunayopewa kwamba popote alipo Yesu ndipo na mtumishi wake atakapokuwepo. Maanake ni nini? Unapomtumikia Bwana, pale unapoishi nyumbani kwako, Yesu anaweka makao yake hapo, kwa sababu anasema popote alipo ndipo na mtumishi wake atakapokuwepo. Popote unapotembea, Yesu atatembea na wewe, lakini iko gharama ya kujitoa, yako mambo ya kufanya, yako mambo ambayo unatakiwa uyafanye, hata kama yanaonekana ni faida kwako, lakini hayampendezi Mungu, unaachana nao. Biashara ya ulevi, biashara ya ukahaba, biashara ya wizi, biashara ya namna yote ya masengenyo, unaitupilia mbali. Unapoitupilia mbali, maanake umeiangamiza nafsi yako. Na Biblia inasema popote alipo Yesu ndipo na mtumishi wake atakapokuwepo. Sema ndio. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Sema Mungu hadhihakiwi. Sema tena Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu, sema basi, chochote apandacho mtu, piga kelele, sema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani katika ulimwengu wa roho kuona watu wengi wanakuombea. Haina maana yote kumpigia simu na kumwambia mchungaji, usiache kuniombea, sijui dada, wewe usiache kuniombea, kaka yangu katika Bwana usiache kuniombea. Huna maana, huna haja ya kusema hivyo. Wewe kazi yako kuanzia leo, anza kupiga magoti na kuwaombea wengine na kutamka baraka kwa ajili yao na kutafuta mafanikio kwa ajili yao na kutamka amani kwa ajili yao na kutamka uponyaji kwa ajili yao na kutamka kwamba Mungu awatangulie katika safari yao ya wokovu, awatangulie katika safari ya siku kwa siku. Unapopanda mbegu kwa wengine, Mungu anaamsha watu wengine, watakuwa wakilia kwa ajili yako, watakuwa wakikuombea kwa ajili yako, kwa sababu chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sema napokea hiyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kumuona nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto atakuja tu kama Yesu akiwa na yeye wewe siku zote, anaongea na wewe, anasema na wewe, hayo mengine atakuja. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, nayo mengi mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyookoka ulikuwa na bidii, tukisema maombi ulikuwa saa 12 umeshafika hapa, lakini tangu ulipoendelea sana na imekuwa ni changamoto. Watu wengi wanaofunga ndoa hapa, wakishafunga ndoa tu unaona hawaji kwenye maombi tena. Kuna kitu gani kwenye ndoa kimewakuta? Yaani wakishaona tu namna hiyo, mtu alikuwa anakuja kwenye mkesha hayupo tena. Akishaolewa tu namna alikuwa ni mwana maombi, ameshakula kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe huyu alikuwa hataki kumuona Yesu, alikuwa anataka kuona nini? Alikuwa anataka kuona ndoa. Sasa ndoa imeshapatikana, anakuja kuomba nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunataka kumwona Yesu, hata kama tukioa ama tusioe, hata kama tukiendelea ama tusiendelee, tutaendelea Akamwambia hawana haja ya kutaka kuniona mimi. Mimi ninawapa sharti moja, wanitumikie tu. Mtu akinitumikia na anifuate, na pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Hautakwenda kwa mtu tena kuomba maombi, hautakwenda kwa mtu tena kutafuta msaada. Ukiamua kumtumikia Yesu, anasema pale alipo ndipo na wewe mtumishi wake utakapokuwepo. Tamani kuwa mahali alipo Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pale alipo
Mtumishi wangu, sema pale alipo mtumishi wangu.
Pale nilipo, sema pale nilipo.
Mungu akubariki.
Sema pale nilipo
ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Sema ndipo na mtumishi wangu
atakapokuwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Unataka kumuona nini? Mwingine anataka kuona biashara yake inastawi. Nataka kuona ndoa yangu imejaa amani. Nataka kuona upendo kwenye nyumba yangu. Nataka kuona kazi. Nataka kuona watoto. Nataka kuona miujiza. Nataka kuona ishara. Hayo ni mazuri, lakini hayana maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuona mchungaji. Mwingine wanatoka mikoani huko, anasema mimi nataka nikamwone mchungaji Magike ukoje. Haina maana sana hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tafuta kumwona Yesu kuanzia leo. Tafuta kumwona Yesu. Na tunamwonaje Yesu? Ni kuhakikisha katika maisha yetu tumejitoa kwa ajili ya Bwana. Akili zetu, ufahamu wetu, karama mbalimbali ambazo Mungu ametupa, nguvu ambazo ametupa Mungu, mali ambazo ametupa Mungu, tunajitoa kwa ajili yake. Na tunapofanya hivyo, Biblia inasema tunapanda mbegu ambayo itakapoota itatoa mazao mengi. Sema ninapokea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja mahali hapa, Yesu akionekana kwako, hata kama ni kansa itaondoka tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata kama ni ukimwi
utafanya nini? Utatoroka. Majini ambayo amekuwa akikutesa,
ukikutana na Yesu.
Unajua kilichompata yule mtu, wale mapepo waliokuwa kwa yule mtu ambaye alikuwa anajikatakata, anakaa kaburini akijikatakata na nyembe. Biblia inasema alipokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Inafanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokwenda, alipokutana na Yesu, wale pepo, Biblia inasema yule mtu mwenye mapepo alipiga mbio akaenda akaanguka miguuni mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wale mapepo wakawa wanasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Daudi? Je, umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Walipiga makelele. Wakati Yesu akionekana, mapepo yatapiga kelele, magonjwa yatakimbia yenyewe, majini yatatoroka yenyewe. Wanachotakiwa ni kuona Yesu. Yesu akija anaingia na miujiza yake furufuru. Haleluya!
Mtu mbaya na aziache njia zake nini? Mbaya. Wewe unataka kumuona Yesu, lakini bado umejaa maisha ya ukahaba. Haiwezekani. Haiwezekani, huwezi kumuona Yesu. Unataka kumuona Yesu, bado kinywa cha maneno yako ni kinywa kichafu. Yaani unakuwa mtakatifu ukija kanisani, ukifika getini matusi unayoyalipua mpaka mtu anafunika mdomo anasema hivi, huyu ndio yule tunamwona amenyenyekea kanisani. Unatakiwa ujifunze kuziacha njia nini mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale uliposimama juu. Pale uliposimama juu, weka mikono yako juu. Bwana Yesu ndiye mfalme